Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli ya Dr. Mtitu ama Dr. Mbewa katika YouTube chaneli yetu. Basi leo nimekuletea mwendelezo wa masomo ikiwa ni siku nyingine basi nimekuletea mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia ambayo huwa tunayapata kupitia chaneli hii. Basi kabla ya yote ama awali ya yote, naomba uweze kusubscribe kwenye hiyo alama nyekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuruhusu video zote ambazo nitakuwa na posti uwe wa kwanza kuzitazama. Basi leo nimekuletea dawa hii. Dawa hii nahisi hili jina litakuwa geni kwako. Dawa hii inaitwa Wega. Wega ni dawa ambayo inaingia katika mvuto. Ni dawa ambayo inaingia katika mvuto hasa hasa mvuto wa biashara, lakini pia mvuto wa mapenzi, lakini pia mvuto wa kazi. Lakini pia Wega inaweza ikaingia kwenye dawa zile za kuoga kwa ajili ya kusafisha nyota yako. Basi acha niweze kuongelea katika nyanja moja mpaka nyanja zingine. Nikianza na kwenye mvuto wa biashara, unaweza ukachanganya wega, ukachanganya mkwegu, ukachanganya na mwenda, kisha ukachanganya na asali ya nyuki wadogo, ikajichanganya vizuri, utakuwa unachoma. Ukachanganya na asali wa nyuki wadogo, utaweka na ubani maka au ubani mweupe. Utakuwa unachoma kwenye biashara yako au unachoma nyumbani kabla hujakwenda kwenye biashara yako. Lakini pia wega unaweza ukaitumia kwa kuoga kusafisha nyota yako au kufungua riziki zako. Chukua wega kijiko kimoja, chukua mkwegu kijiko kimoja, chukua dawa inayoitwa mfungua kijiko kimoja. Lakini pia chukua dawa inayoitwa mwenda kijiko kimoja, chukua dawa inayoitwa mwanukulo kijiko kimoja, itinginye kijiko kimoja. Uwe unaichanganya. Ukishaichanganya utatumia kuoga asubuhi na usiku. Unavooga nuia kufungua nyota zako. Wakati unakoga chukua na chupa moja ya marashirozi, kifuniko kimoja, mimina kwenye hayo maji ulioweka dawa nilizokuelekeza ukaoge. Kwa hiyo utakuwa unaoga dawa pamoja na kifuniko kimoja cha mrozi marashi. Mimina kwenye kifuniko kisha unaweka, inakuwa inajichanganya kwenye maji na unakwenda kuoga. Lakini pia wega hii inaweza ikaingia kwenye dawa za mvuto wa mapenzi. Chukua wega, chukua mwita, chukua dawa inayoitwa itemlo, chukua dawa inayoitwa mkunganilwa, chukua dawa inaitwa mgalula. Changanya kwa pamoja. Lakini pia usisahau kuchukua mwenda. Mwenda inaingia kwenye nyanja zote kama hii wega, na ikitumika pamoja na wega inakuwa na nguvu nzuri, nguvu zaidi ya unavyofikiria wewe. Basi utakuwa unachoma, unanuia kumvuta yule ambaye amekuwa mbali na wewe, lakini pia kusikilizwa yule ambaye hakusikilizi, lakini pia kupendwa kwa yule ambaye amekuwa hakupendi au amekuwa amebadilika. Basi mchanganyiko huo ama dawa hizo zote nilizotaja zinapatikana ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho. Kwa wale ambao wameshawahi kufika ofisini, basi mnakaribishwa tena. Dawa hii inaitwa Wega, ni dawa ambayo nzuri sana. Wale ndugu zangu wataalamu wenzangu, ofisini kwangu utapata dawa hii inayoitwa Wega. Basi karibuni sana ndugu zangu. Kwa wale ambao bado hawajawahi kuwasiliana na mimi, namba zangu za simu ni hizo hapo kwenye video hii hapo kwa chini. Lakini kwa wewe ambaye upo nje ya nchi unatamani uweze kupata dawa, karibu ofisini ama piga simu na uweze ukapata mawasiliano mbalimbali. Tunatuma dawa zote ambazo huwa tunaposti hapa, tunatuma nje ya nchi, tunatuma nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunapatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye